Kama vile tulivyosema pale jana, maandiko yale tulisoma katika kitabu hicho cha Wafalme wa Pili 13 mstari wa 20 hadi 21. Kuna kitu tuligundua pale, kitu cha ajabu, kwamba wana wa Israeli walipokuwa katika eka eka, harakati za kuzika, basi Wamoabi walitokea na walipoona kila kikosi, ikabidi nao miguu yao iwaponye, na wakarusha ile maiti ndani ya kaburi, na alipoguza mifupa ya Elisha, yule mtu akapokea uhai na akasimama kwa miguu yake mwenyewe. Watumishi wa Mungu, maombi yangu ni kwamba upate kujua kile Mungu anachokusudia maishani mwako na maishani mwa kila mmoja, si kingine mbali ni kwamba Mungu akakuwezeshe kuona ukuu wake vile ulivyo, na ukapata kuelewa yale matendo makuu Mungu anakusudia kufanya katika maisha yako, katika watoto wako, katika wajukuu wako, maana mapenzi ya Mungu ndiyo haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaamini siku ya leo tutakwenda kuangalia neno la Mungu kwa utofauti na tuone vile Mungu atakapotusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unajua, mara nyingi tuna tabia ya kusisitiza sana maombi ya kufunga na kuomba, na kama vile mwalimu wa hesabu anakuaga na tabia ya kukaa na wanafunzi na kuwaonyesha formula ama njia za kukabiliana na hesabu na kupata majibu. Ikiwa kuna kitu ambacho tunachotaka katika neno la Mungu, maombi huwa ni formula yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na naamini siku hii ya leo ningependa tuelewe na tutambue how revival is initiated. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, tunazungumza habari ya revival, tunazungumza habari ya uvivio, tunazungumza habari ya utakatifu, tunazungumza habari ya unyenyekevu na upole. Tunazungumza kuhusu vitu vingi na vitu vizuri, lakini jinsi ama njia ya kusababisha vitu hivi viwe vinaingia ndani yetu na kudumu, ama ile formula tunatumia, nafikiri hapo ndipo inapokuanga ni shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mmoja afungue kitabu cha Matendo ya Mitume 3, ama sote tuende kwa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 3. Matendo ya Mitume mlango ni wa 3. Na kama umefika hapo, nitajua umefika hapo wakati unaposema amen. Kama hujafika, na pengine kama hauna Biblia, kama umeandika pia unaruhusiwa kusema amen. Matendo ya Mitume mlango wa 3 na mstari wa 19. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama tumefika hapo sote, wacha nisome neno hilo. Neno hilo linasema hivi: tubuni basi mkarejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unajua hakuna kitu, ndugu, unaweza kuingia, usijali, ingia na ukae hapa,
Hata mimi sitakaribia nikae, nilikuwa na ujumbe wako.
ingia hapa ukae, ingia hapa na ukae na unyamaze kabisa, tuhubiri.
Ingia.
Ingia ukae,
Sitaki kuwakwaza kukaa.
Ingia uketi.
ingia uketi, kama uingie basi utoke.
Ingia uketi hapa.
Lakini ujumbe wangu nilikuwa naongea na
Ingia uketi.
si upatiani
Katika jina la Yesu nakwambia uketi.
upatianigi na akili na upatiaga na mdomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Achana naye.
Chapter.
Achana naye. Kwa hiyo kitu ambacho kinaitwa maombi, kama zitakuja nyakati za kuburudika, kama zitakuja nyakati za ufifio, kama zitafika nyakati ambayo ubahatishi mambo, ni wakati mimi na wewe ninatubu. Maana unapotubu, nyakati za kuburudika, nyakati za revival zinapatikana kwa njia ya haraka. Baba yetu wa mbinguni, nasema ni asante kwa jioni ya leo. Imekupendeza na imekugharimu kutuwezesha kuingia mahala hapa. Ninakusihi Mungu wangu na Bwana wangu, ukaguze mioyo yetu, nafsi zetu, ili tukapate kujua mapenzi yako jinsi yalivyo, tukapate kuepuka moto wa milele na milele na nafsi zetu kupotea. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa Yesu tunaomba na kuamini. Yaani Petero aliambia kanisa kuna umuhimu wa kutubu kama unahitaji nyakati za kuburudika. Kama unahitaji kuburudika katika maombi, kuna umuhimu wa kutubu ile kitu unachokijua na kile kitu ambacho haukijui, kile kitu unachokijua na kile kitu ambacho sikijui. Hakika huyu mtumishi wa Mungu alijua kabisa Mungu ni Mungu wa majira. Kama vile mvua inapoonekana na wewe una mbegu na unapanda hiyo mbegu sawa na majira na unaipanda kama vile inavyotakikana na sheria za ukulima, na mvua inapiga vilivyo, na wewe unakuwa makini kabisa kuhakikisha umepanda mbegu, na kabla haujapanda ile mbegu, shamba lako umekuwa umelipindua pindua, kama kuna kwekwe zote na mambo yote ukayaondoa. Na mbegu hiyo ikiwa mchangani, inapoota kuna kitu ambacho huwa kinazalika ndani ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mvua ya Mungu huwa inakuja na nyakati na majira, na Mungu wetu ni Mungu wa majira, na Mungu wetu ni Mungu aliye na mipango ya kutuburudisha. Siku zote unapoona Biblia ikisema nyakati za kuburudisha, that is what we call revival. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati utakapoona unataka kufunga na hakuna mvutano na hakuna mvutano, uelewe kuna wakati wa kuburudika. Asifiwe mwana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa nyakati na ni Mungu wa majira. Na maombi yangu na maombi yako ikawe ni kwamba chochote kile unachofanya unafanya kwa mapenzi ya Mungu. Tuko kwa hii revival. Swali ni kwamba tuko katika mapenzi ya Mungu? Ndio maana tumeokoka na hatuna jambo lingine na hatuna biashara lingine tunayokusudia kuwa na ituwezeshe kumsogelea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko haya mtumishi wa Mungu amesema vizuri. Maandiko haya, tubuni, tubuni basi mkarejee. Tubuni mkarejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikiwa ndani yako na ndani yangu na ndani yetu hakuna jambo lolote ambalo ni kikwazo machoni pa Mungu, machoni pa wanadamu, machoni pa kila yeyote, Una haki zote za kufikia nyakati za kuburudika. Hili jambo ama hiki kitu tunaita revival ama uvivio, watu wasidanganyane hata siku moja. Uvivio hautaweza kukaa mahali ambaye kuna dukuduku, mahali ambaye kuna wasiwasi, mahali ambaye hakuna msimamo, mahali ambaye kuna dhambi, hata kama ni ndogo namna gani. Uvivio ama nyakati za kuburudika inakuwa ni ngumu sana kufikia kila mmoja. Peter, to every great revival there have been many people seeking the name of the Lord in prayer. Petero, wakati wowote tunapozungumza kuhusu revival, ni lazima kuwe kuna wanaume, wanawake waliookoka, waliye na kilio cha kutaka kuona nyakati za kuburudika zikija. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unaweza kujiuliza, mwaka uliopita tumekuwa na kufunga, tumekuwa na msuluhu wa kuomba na kufunga, na ilipofika Januari tukaendelea tena na kufunga, na tulipomaliza kufunga, basi Bwana akasema ninahitaji muwe na ibada ya uvivio. Yaani ukielewa nyakati na majira ya Mungu utafaulu, na kama hautaelewa nyakati na majira ya Mungu, Mungu atakwambia funga leo siku mbili, kesho anakwambia nenda door to door, mpaka shetani anakuja ndani ya akili yako na anaanza kukwambia, God, you are becoming too much. Hasara si kwa Mungu, hasara ni kwako. Manake Yesu anasema, nje nitakaporudi kuchukua watu wangu, nitakuta imani, nitakuta watu wanaoendeleza neno langu, nitakuta watu wanaonitafuta kwa njia ya uvivio, kwa njia ya kufunga na kwa njia ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro amesema katika kila nyakati Mungu alipotaka kuleta mageuzi, Mungu alipotaka kuleta mabadiliko, kulikuwaga na watu ambaye walikuwa wanadumu katika maombi, watu walioona hilo jambo na watu wanakuwa na kilio cha namna hiyo. Na ni lazima kuwa kuna watu waume kwa wake wanaodumu kwa maombi, na wala si maombi tu, maombi ya kufunga na kuomba ili kutafuta Mungu katika hali ya uvivio. Jina la Bwana libarikiwe. The question is, ama swali ni, je, ni maombi yetu huwa inasababisha revival ije, ama ni wakati Mungu anaachilia mambo fulani tunaenenda na hayo mambo ili akatimize mapenzi yake maishani mwetu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana maombi ni mazuri. Tunapoomba, are we praying in the will of God? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na unakuta kwamba uvivio hauletwi na watu wengi. Uvivio unaletwa na mtu mmoja. Revival huwa inaletwa na mtu mmoja, na akiileta wale walio na utayari wa kujua maana revival wanaambukizwa, kama vile unaona ugonjwa wa ukambi unaambukizana. Na revival ikija, kuna njia ambaye kama hautailea, kama hautalea uvivio, uvivio unatoka. Ni sawasawa na mtu aliyeokoka akajazwa na Roho Mtakatifu na akaanza kuenenda katika njia ambazo za Mungu. Roho wa Mungu anaweza hata akachomoka ndani yako asikwambie kwa heri ninaondoka. Na hiyo ni hatari, maana unakaa na mtu Unasema, fulani amekuwa hapa, ameenda wapi? Hai, pengine ameenda hajatoka atarudi. Mnangojea saa linaisha. Mnangojea masaa mawili inaisha. Mnangojea masaa matatu. Mnalala, mnaamka. Kumbe yeye alichomoka na akaenda bila kuwaelezea. Sasa Roho Mtakatifu, mara nyingi Mungu ameweka hazina yake ya thamani ndani ya mwili wa udongo. Na wakati Mungu ameweka hazina yake katika mwili huu wa udongo, ni wewe na mimi tunasikiliza sauti yake. Mungu akakwambia achana na hili jambo, usianze kuuliza kwa nini niachana hili jambo. Maana tunaishi nyakati ambayo Mungu anapendezewa na wasikilizaji, yaani mtu anayesikiliza.
Amina.
Mtu anayesikiliza. Mungu anakwambia omba, lakini mtu anamwambia niombe kwa nini?
Aya.
Mungu anapenda watu wanasikiliza. Na ukisikiliza Mungu anapokuambia achana na jambo hili na uchana na hilo, utaona matunda ya kuachana na hilo. Na baada ya Mungu kukuonyesha matunda ya kuachana na jambo hilo, atakulipa mshahara kwa sababu ya kuachana na kitu ambacho amekwambia uachane nacho.
Amen.
God sent revival only in response to the petitions of people. I believe the Lord sets the seasons of revival or refreshing. Then he instructs us to ask. Mungu anataka tuulize kile tunachotaka. Iwe ni revival, Mungu anataka uulize. Maana Mungu akikupatia revival bila kumuuliza, hautaweza kuelewa maana yake. Ni sawasawa na mtu anayeweza kujifanya ameokoka na hajaokoka. Dhambi ikija itampatia knockout. Mungu mara nyingi hutaka tuulize. Na unajua revival, ukiwa revive, Mungu hawezi kukurevive iwe ni kukaa ndee. Wakati Mungu ameleta uvivio na umesikia uvivio umekuja, manake where there is revival, hata shetani huinuanga revival yake. Yaani revival na kinyume cha revival ni vitu ambayo inaendanga sambamba. Lakini revival ile imekuja sawa na mipangilio ya Mungu, sawa na majira yake, sawa na mapenzi yake. Revival ya aina hiyo inakuwa ni ya msaada kwako wewe binafsi na kwa wale waliye kando na wewe. Asifiwe mwana wa Mungu.
Amen.
Tunaishi nyakati ambazo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako na juu ya maisha ya watoto wako na juu ya majirani yetu tunakuwa accountable. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu wetu ni wa mapenzi ya ajabu. Maana Mungu anapokuambia ombeni na mtapewa, tafuteni na mtaona, huwa watu wajiulizi. Mungu ni kusema ndani ya neno lake, nitafuteni maadamu ninapatikana. Sasa kama tunamtafuta Mungu ni kwa sababu anasema tunamtafute, faida yetu ni tofauti. Lakini kama unamtafuta Mungu for your personal gain, inakuanga hatari. Asifiwe mwana wa Mungu. Nataka kusema kitu ambacho kinaweza kukushtua. Kanisa lolote katika dunia hii ambayo alioni umuhimu wa kutoa machozi kwa ajili ya wale watu wanaopotea, kwa ajili ya wale watu waliogandamizwa, yaani kanisa ambaye haionekani katika hali ya kuomboleza na hata katika kulia. Kanisa hilo hata kama ni la kioo kuanzia floor kwenda chini, kanisa lile linakuwa na shida. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Kama mvua ikinyesha, nina akili ya kuandaa shamba langu na kupanda na kuona mavuno. Ndivyo alivyo Mungu. Kanisa ambaye limejiandaa na Mungu anashuka yeye mwenyewe, anapanda mbegu yake ya revival, ya uhai. Huwa inafananishwa na mwanamke aliye na ujauzito. Na unajua wakati mwanamke anapoendelea kuumwa ili alete kiumbe katika dunia, si kule kuuma kunasababisha mtoto, ni mtoto anayesababisha mama kuuma. Kwa hiyo Mungu akipanda revival ndani yetu, ni yeye tu anayesababisha ule uhai. Maana mama yoyote akiwa na ujauzito hawezi kuanza kutravail ama kuugua kama uhai haujapandwa ndani ya tumbo lake. Na kanisa pia, kama Mungu hajapanda mbegu ya revival ndani ya kanisa, kuna kuwaga na shida. Maana ni watu tu watakuwa wakisema tumekuwa revival, lakini revival inaonekana. Maana kama Mungu ameweka mbegu ya revival ndani ya kanisa, ni sawasawa na mwanamke Mungu ambaye ameweka uhai ndani ya tumbo lake mtoto, na mtoto yule ndiye huwa anasababisha ile travailing, ile kuuma. Si travailing huwa inasababisha mtoto azaliwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtoto akiwa ndani ya tumbo ndiye anayesababisha yale maumivu na kule kuugua na kusababisha kila muscles yake, ili wakati wake ukifika wa kuzaliwa, mtoto yule atazaliwa. Maana Mungu amepanda uhai ndani ya tumbo, na mtoto anapoendelea malezi yake, inapofika wakati wa kuzaliwa, kama mama ana misuli ya kutosha, wakati mwingine mtu huenda akaisha nguvu na akawa aidha akatwe, mtoto atolewe. So Mungu asipopanda mbegu ya revival, watu wanakuwa wanafanya vituko kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Revival ni mbegu inapandwa na Mungu ndani ya kanisa. Kanisa ambaye linasema ndio Bwana tuko mahala hapa, ndio Bwana tuko mahala hapa. Na wakati unapoona kanisa inapata revival, unaanza kufikia nyakati za kuburika. Ai, mtu anakuja hapa anashuhudia, anasema mimi sasa kuanzia leo mimi nimeona nimekuwa ni wa kanisa hili, nitakuwa nikishiriki pamoja naye. Yaani mambo mengi ni kama yale, na mambo kama yale inapokuja na mtu asipoelewa ni kitu gani kinachotendeka, huenda revival ikapotea kwa sababu ya tabia za watu, mienendo ya watu na mawazo ya watu. Maana revival ikija na revival iendelee, ni sawasawa na Mungu amepanda mbegu hilo, na inapomea mbegu ile inahitaji umakini mwingi sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Swali ni kwamba, je, katika haya mambo tunafanya, are we in the will of God? Jina la Bwana libarikiwe sana. Are we in the will of God? Manake Biblia inasema maombi yetu must be in accord with the will of God. Maombi yetu ni lazima iwe katika mipangilio ya mapenzi ya Mungu. Wokovu uliye nao ni lazima uelewe na ufahamu na utambue ni mapenzi ya Mungu uokoke. Maana ulikuwa umekufa, nilikuwa nimekufa, nilikuwa sistahili, lakini mapenzi ya Mungu yakasababisha wokovu. Asifiwe mwana wa Mungu. There is an obligation. Kuna ulazima kati ya kila mmoja aliyeokoka. Kuna ulazima wa kujua Mimi mwenyewe siku ya leo ni mapenzi ya Mungu ninaishi. Siishi kwa sababu mfukoni sijakosa 1000, nyumbani kwangu niko na chakula. Ni mapenzi ya Mungu, ndugu zangu, dada zangu, tunaishi. Ni mapenzi ya Mungu tunaishi. Na kuishi siku ya leo kama tunaishi kwa mapenzi ya Mungu, tunakaa kile kinachotoka ndani ya kinywa chako, ndani ya kinywa chako, nje kinaambatana mapenzi ya Mungu. Maana revival si ati imekuja vile tumeanza kuwa na revival. Revival ilikuja kitambo kabisa ndani yako. Ni kwa nini nasemanga, wapendwa, msinione hivi, nilikuwa navuta paketi ya sigara kama 10, na mbona sasa uvute? Kwa sababu kuna revival ilikuja ndani yako. Na vile unaendelea kusimama na kujua wewe ukujiokoa, maana si mali yako. Revival ilianza kitambo, lakini vile watu kutetea revival ndiye hawajajua. Vile mnaponiona zamani, mimi nilikuwa nakasirika mpaka mimi, lakini nilipoombewa toba, hakika nikasikia vitu hivyo vimeondoka. Kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani yako vilikuwa vinatenda kazi, lakini Roho wa Bwana alipoingia ndani yako ukauwika na vitu fulani vikafa, na Yesu akaanza kuwa hai ndani yako, akaanza kuwa life ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo revival usipate kuelewa ati ni kitu cha kutafuta kama udi na uvumba. Revival ni kitu ambacho kinakaaga ndani yako, na ukitaka kuendeleza uvivio unaendeleza. Ukitaka kukaa bila kuomba, wewe unataka na unakaa hivyo hivyo. Revival si ati ni kitu ambacho kiko mbali, ni sawasawa na neno la Mungu. Neno la Mungu, Bwana anasema neno la Mungu liko karibu sana. Wapi? Si ati hata nikiwa mahala hapa Reverend ako karibu na mimi, lakini sasa kumfikia Reverend itabidi mimi nichukue hatua 1, 2, 3, 4, 5 ndiye nipate kumshika. Lakini mimi nasema neno la Mungu liko karibu sana. Wapi? Hapo kwa kinywa chako. Neno la Mungu liko karibu sana, hapo kwa kinywa chako. Neno la Mungu liko mbali, neno la Mungu liko kinywa chako. So revival si kitu ambacho ni kitu ambacho tunaona ni kama kitu kigeni. Revival, it has been there. Ni vile watu wanaikanyagia. Bwana akwambia omba, unasema nimechoka sana. Maana katika hii dunia maadui wako ni watatu. Maadui wako ni watatu. Wewe mwenyewe na shetani na dunia. Na ikiwa hautaweza kushinda utu wako na tabia zako, unakuwa ni mtumwa wa shetani, na gerezani unawekwa gereza ya dunia hii. Mtumwa wa shetani ndani ya gereza lake ambaye ni dunia hii. Watumishi wa Mungu, Mungu wa mbinguni apate kusaidia kila mmoja wetu na tupate kujua revival inakuja kwa mapenzi ya Mungu, na si wewe ama si mimi nikisababisha revival. Revival kama utasababisha, na kama nisababisha, ni lazima uwe mama wa maombi, baba wa maombi, kijana wa maombi. Hiyo ndiyo njia moja. Unaenda kuchukua jembe lako na ukaanza kupalilia revival yako na ukaiona. Mara nyingi watu wanaposikia maombi, ndani ya mioyo yao kunakuwa na vita. Wanaposikia maombi, na haswa ni maombi ya kufunga, akili yao, mtandao wa mbinguni unainama na unashika duniani. Lakini hakuna kitu kitakacholeta revival katika maisha yako, katika maisha yangu, katika maisha ya watoto wako, katika nyumba yako, isipokuwa ni maombi. Na si maombi tu, ni maombi ya kufunga na kuomba. Na unapofunga na unaomba, ni lazima uongeze kusoma neno hili.
Asifiwe mwana wa Mungu. Kufunga na kuomba na kulisoma neno la Mungu equals to revival. Ni Mungu wa mbinguni akapata kukusaidia na akapata kunisaidia. Fungua kitabu cha Warumi 8. Haya ni maandiko ambayo unayasoma kila siku na umeelewa, hata wewe unaweza kuyaquote off air. Maandiko haya unaweza kuyaquote off air. Lakini Petro akizungumza alisema, because we respond to God's will and pray according to his will, what God has willed must take place in our life. God's will is birthed by prayers of people. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani vile unapoona mtoto akizaliwa, mapenzi ya Mungu huzaliwa na watu. Warumi 8, mtu mmoja asome mstari huo wa 20 na ngapi? 26 hadi 27. Na usikilize, haya maandiko unayasoma kila siku.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana akiwa ndani yako anakuombea na unasikia vitu vingine anatamka visivyoweza kutamkika, na hapo ndipo unakuta kwamba mapenzi ya Mungu inazalika ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Human desire that does not consider God's will could be likened to a false pregnancy. Yaani kuna watu ambaye wanakuwa wana matarajio fulani, lakini ikiwa matarajio ya wanadamu haina mwingiliano na neno la Mungu, basi akili zao zina ama tabia zao zinafananishwa na mtu anayejifanya ni mjamzito. Yaani mtu anayejifanya ni mjamzito na anaweza pitia katika hali zote na maumivu yote na travailing, lakini kama ndani yake Mungu hajaweka mbegu, hiyo itakuwa ni false pregnancy. Na ndio unaona katika maombi watu wanaweza kukaa katika maombi na kanisa inaweza kaa katika maombi na ikafanya kila kitu machoni pa mwanadamu na machoni pako hii kinaonekana ni maombi, lakini kama it is not in line with God's word, basi inakuwa ni vigumu mno na inakuwa inaleta shida nyingi. So because we respond to God's will and pray according to his will, what God has will takes place. God's will is birthed by the prayer of his people, according to Romans chapter 8 and 27. Human desires that does not consider God's will could be likened to a forced pregnancy. Some women are desirous of children that the body begins to function as if there is a child in the womb. The swelling of the abdomen makes appear as if there is an actual being formed in birth. Kuna watu ndani ya maombi huwa wanakaa kama wana maombi, na watu wanakaa kama wana Mungu, na watu wanakaa kama wana tabia ya Mungu, lakini punde si punde inaweza tokea kitu ukashangaa.
Ukashangaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ulimwengu huu tunaishi ni ulimwengu ambaye uko na ufahamu mwingi, na ni ulimwengu ambaye unajua mambo mengi, na ni ulimwengu ambaye umejaa walimu, tena walimu wa kisawasawa. Tuna Roho Mtakatifu, shetani naye ana walimu wake. Kwa wale ambao wamekuwa wakisoma shule na wamesoma vitabu vingi, Roho Mtakatifu ni mwalimu, lakini kuna walimu wa dunia hii, walimu wa kale. Hata tukiwa shule vitabu wao tunasoma na tunaambiwa tufanye literature. Mmoja anaitwa Chinua Achebe, mwingine anaitwa Shakespeare, lakini hivyo vitabu vao haviwezi kuokoa nafsi, haviwezi kusaidia nafsi igeuke kutokuingia motoni na kuingia uzimani. Shetani ako na walimu wake, lakini wale walio na mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu aliye na uwezo kusaidia udhaifu wako. Hebu sema udhaifu wako.
Udhaifu wangu.
Sema udhaifu wangu.
Udhaifu wangu.
Roho Mtakatifu aliye na uwezo wa kusaidia udhaifu wangu na kuniombea kwa kuugua kusikoweza tamkwa na mwanadamu. Huyo peke yake ndiye atakayewezesha mtu kusimama, na kila anaposikia kitu kitakotajwa revival, anaelewa maana revival ni. Mtu anaposimama unasikia anaingia kanisani, wapendwa wa Mungu, leo nataka nifundishe utiifu. Yeye mtu anaelewa utiifu ni nini. Sasa pale ni kukazwa nati inakazwa, ni kukazwa nati inakazwa. Asifiwe Mwana wa Mungu. Kwa hiyo revival husababishwa na watu wa maombi ambaye hawajui maombi, wanajua kuna mtu anayesaidia udhaifu wao, kuna mtu anayesaidia unyonge wao, na mtu huyu si mchungaji Musyoka, mtu huyu ni Roho Mtakatifu anayeujua unyonge wako na udhaifu wako, na akikuombea atakuombea hata wakati mwingine huwezi tamka yale maneno unatamka. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Akija ndani yako anaelewa huyu baba anachukia ule adui sana, hata kumsalimia hawezi kumsalimia. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ana uwezo wa kukushika mateka ama kukamata ngeta na kuombea adui wako ukisikia. Wahindi ama Baniani, hawa ni watu ambao wanaabudu ng'ombe, na muhindi akiona unakula ng'ombe, unakula Mungu wake. Lakini Roho wa Bwana akiwa ndani yako, hawa Wahindi anaingia ndani yako, na Roho wa Bwana anakukamata ngeta, anakuambia Musyoka, Wahindi wanakula ng'ombe, hebu waombee na waombee na lugha yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, chodi mochika chida mochika, Yesu chodia hina kacha, Yesu inacho kacha doika. Sasa mimi sijui hiyo lugha, lakini Mungu wa mbinguni anaweza, anaujua udhaifu wangu. Siwezi kusaidia Wahindi, maana Wahindi wana ng'ombe. Waislamu pia huwezi kuwaombea, maana Muislamu anaangalia Mkristo anasema hii ni kafiri. Na ukiitwa kafiri unasikia unaumia, unaumia, unaumia. Yaani, lakini Mungu akitaka uombee Muislamu anakukamata na kuambia Musyoka, hata kama hao nakuita kafiri, elewa hao watu wanamuhitaji Isa, wanamuita Isa bin Mariam, lakini huyo Isa ya atakuja kuokoa kilicho hai na kilicho kufa, na inaandikwa ndani. Jina Bwana barikiwe sana.
Amen.
Roho Bwana akiingia ndani yako, akiingia ndani yako aoni kushindwa.
Amen.
Na revival ikiwa ndani yako ni kama kikulukulu. Ile kikulukulu ikiingia hapa haitaki kujua kama hii ni mbao tumenunua mabati, tumenunua mishumaa. Kikulukulu ikiingia hapa ni kubambua hii mabati, hata kama tuko ndani sema hii kikulukulu ni kikubwa, lakini ukieleza kikulukulu ni nini, hata ukikutana nacho hapo unasema hii ni kikulukulu. Unaona madhara yake, unaona madhara yake vile inaathiri na inapita na inabambua kila kitu. Kwa hiyo revival uzaliwa na watu wa Mungu Waliye na uwezo na ufahamu wa kujua, kadhalika Roho naye utuombee. Maana mimi na wewe ni wanadamu wa kawaida, na tuna madhaifu yetu na tuna manyonge yetu. Kwa hiyo revival kuja, Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukabiliana na udhaifu wangu na unyonge wangu na yale mambo ambayo ni magumu na mazito, ukawaweka kando. Jina la Bwana libarikiwe sana. Revival ama uvivio hauji ni kwa sababu tunautaka, lakini ni mapenzi ya Mungu tuwe na uvivio. Maana kitabu cha Zakaria anasema itisheni mvua kwa wakati wake na majira yake, naye Mungu vile anapoona tunakuwa na malengo mazuri, mvua ikija na unajipanga na unajipanga, basi inakuwa ni rahisi kupokea mavuno, maana umekuja na umepanda sawa na wakati unaokubalika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimetangulia kusema kuna watu ambao wana behave kabisa kama wako na Mungu kwa wingi. Kuna watu ambao wana behave kama kwa kweli wanaelewa zaidi. Tulikuwa hapa railway, mwanamke mmoja sijui akajifanya ako na mimba, na kwa sababu alikuwa labda ameona na askari mwingine hapa, na akafanya what it takes mpaka akageuza mienendo na akageuza kila tabia, na kwa sababu bwanake anajua huyu mtu ako na mimba, lakini ilipofika ile dakika alimwambia, anaangalia hakuna kitu. Ndivyo ilivyo kanisa ambaye ina maombi, ambaye si maombi ya kubambanya, ambaye si upendo wa kujibambanya, ambaye linasoma neno ili na si kutumbuisha watu. Kanisa ile huwa inasimama na kuinua mikono na kuitisha mvua, na mvua inashuka. Kanisa ambaye linajua maana ya upendo nini. Unajua, tunaposikia upendo watu hawafafanuliwake. Hata unaweza kutana na mtu wa dunia akwambia, ndugu, mimi nasikia kukupenda sana. Ni kwa sababu labda kuna kipindi ulimkwamua akiwa na shida ya 1000, akiwa na shida ya 100, na ukamkwamua, sema, ndugu, haki kama sio wewe siku hiyo mimi sijui ningefanya nini. Lakini upendo wa Mungu ni tofauti, maana upendo wa Mungu unaitwa agape, hauna condition.
Masharti.
Yani upendo wa Mungu ni sharti,
Masharti. Hamna masharti.
lakini hii ingine ni tofauti. So kanisa ambaye ime experience upendo wa Mungu, revival haikaangi mbali. Revival inakaanga na hiyo kanisa. Kanisa ambaye inaelewa kumtii Mungu, si wakati bishop anasema wapendwa, tumtolee Mungu na watu watoi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Paul aliishi nyakati zile, na Paul alijua wale watu ambao hawakuwa na pesa, Paul alikuwa na dawa yao. Maana Paul alijua wale watu shida yao ilikuwa nini. Lakini Paul alipoona watu wanakaa ni kama wanaabudu pesa, Paul akawaambia, hata mimi Paulo si pesa yenu mimi nataka, mimi nataka nafsi zenu. Na ukijua ile kitu Mungu anataka ni nafsi yako, pesa utaiachilia. Asifiwe mwana wa Mungu. So watumishi wa Mungu, tunaishi nyakati ambao watu wanajifanya sana kama wana upendo wa Mungu. Tunaishi nyakati watu wanajifanya ni watiifu mno. Tunaishi nyakati watu wanajifanya wanamwabudu Mungu sana. Tunaishi nyakati ambayo watu wana mambo mengi machoni pa watu ni mambo mazuri, lakini Mungu anapotazama watu wale, Mungu anapotazama tabia zile, ataleta revival mahali ambaye kuna shida. Sioni kama hapa kuna mtu hapa katikati yetu anayeweza kujaliwa akaenda kwa botiki akatoa rinda lake pale la 5,000 Na 500, na akifika nyumbani akachukua kiraka akabandika hapa. Haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu mpango wake ni ule ule jana, leo na hata milele. Na revival si kitu ambayo ni ngumu kukaa ndani ya watu. Na revival si kitu ambacho ina shida. Revival ni kutubu na kuamini Injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Petro aliambia watumishi wa Mungu, tubuni mukarejee mukapate nyakati za kuburudika kwa kuweko kwake Kristo. Which means hii revival unasikia watu wanafundishanga, revival haiwezi kuja mahali ambayo watu wako na nia mbili. Revival haiwezi kuja mahali ambayo watu wanatawaliwa na kiburi. Revival haiwezi kuja mahali ambapo watu wanatembea na kutanua vifua. Revival haiwezi kuja mahali ambapo watu wanajisikia. Maswala ya revival ni kutubu dhambi unayojua na dhambi usiyoijua, ili zije nyakati za wewe kuburudika ndani ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Haikuwa ni rahisi. Haikuwa ni rahisi Hezekia tuliposoma juzi kung'oa na kuharibu vinyago wote na kueleza Waisraeli mambo yote inayopasa, maana alisema hata kama amueneni sawa na Mungu, mimi baba yangu Daudi nilielewa Daudi alikanyanga hivi na Daudi alikanyanga hivi, mimi Hezekia nitaenenda na kutenda haki. Na ndio revival ikaja kwa wakati wake. Mungu akikusaidia na Mungu akinisaidia, niache kitu chochote ninachokijua akiambatani na Mungu, hiyo ndio inaitwa uvivio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ni kitu kidogo tu kinaweza zuia revival isiingie. Kinyume chochote unachokijua. Hebu tufungulie Zakaria 10 na mstari wa kwanza. Na maybe hiyo ndio andiko letu la kuwa la mwisho. Alafu tuombe. Zakaria mlango ni wa 10 na mstari ni wa kwanza. Andika Zakaria mlango wa 10 na mstari ni wa kwanza. Kuna mtu amefika hapo Zakaria? Zakaria mlango wa 10 na mstari wa kwanza.
Muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana aletaye mawingu ya mvua, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi shambani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Muombeni Bwana mvua. Sio hii mvua unaiona hapa. Muombeni Bwana mvua na kila mtu atapewa nyasi katika shamba lake. Watumishi wa Mungu, maombi yangu ni kwamba Mungu akusaidie na ukajua una uwezo wa kumwomba Bwana na ukamwomba Bwana sawa na mapenzi yake. Bwana, ninakuomba mvua, maana shamba yangu haina nyasi. Bwana, ninakuomba mvua, maana mwili wangu kuanzia kichwani hadi miguuni ninaona kuna vitu ambayo haviendi sawa sawa. Na Mungu ataleta mvua na atahakikisha katika shamba yako kuna nyasi. Atahakikisha katika akili yako kuna mawazo mema. Atahakikisha katika masikio yako vitaingia vitu vizuri. Atahakikisha katika moyo wako hakutakuwa na nia mbili. Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naye ataleta mvua na kuhakikisha kila mmoja ana mvua na anapata nyasi katika shamba lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati ambazo watu wanafanya mambo yote ambayo wanayestahili kumfanyia Mungu. Lakini swali ni kwamba hayo mambo tunayofanya, are we doing in the will of God? Lakini kitu kimoja ninachojua katika ulimwengu huu tunaishi, kama mtu Awaye yoyote, muondoko wake, mawazo yake na fikra zake na tabia zake hazitaingiana na Mungu. Ni rahisi mtu kubakia akisema juu ya Mungu, lakini Mungu ambaye hatendi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasihi kwa rehema za Mungu, watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu, unaweza ukamuomba Mungu sawa na mapenzi yake, na kile kitu unachohitaji Mungu atakuwa amekupatia.
Amen.
Tuko mahala hapa kwa nia moja, kwa lengo moja, kwa kusudi moja, na hakuna mtu hapa ana ubabe. Sasa tukiwa mahala hapa, tuko mahala hapa ni kwa sababu kuna mambo ambayo tunataka Mungu atusaidie. Hebu andiko lingine tunasomanga kila wakati, kila wakati, kila wakati. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari wa 8. Andiko hilo tunasomanga kila wakati. Umefika hapo Reverend, unisomea andiko hilo.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Umefikia hapo. Lakini mtapokea nguvu. Nguvu ya kufanya nini? Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu. Nguvu ya kufanya nini? Nguvu ya kutimua mapepo, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuhakikisha tunapendana, nguvu ya kuhakikisha utiifu na lakini akisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Nguvu juu ya maradhi, nguvu juu ya magonjwa, nguvu juu ya kila kitu kinachojiinua kinyume cha elimu ya Mungu. Lakini hiyo itakuwa ni akisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu na mtakuwa ni mashahidi wa kubahatisha kama mashahidi wa Yehova. Yaani mtakuwa, Mungu anasema mtakuwa mashahidi wangu popote pale uponyaji unapotakikana, mimi mtaniwakilisha, maana nitaponya. Wakati wowote mkiwa mnahitaji kuniomba, mtapokea nguvu, na mtapokea nguvu ya kila kitu. Akisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu. Hata revival, tukiwa na Roho Mtakatifu, revival pia tunayo. Mwana wa Mungu asifiwe.
Amen.
Ile kitu muhimu ni kwamba baada ya kuokoka, Roho Mtakatifu alitujilia siku ile tu unaposema ninaokoka, na ukaambiwa sema nyuma yangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako, futa jina langu toka kitabu cha mauti na uandike upya ndani ya kitabu cha uzima. Siku hiyo ndiye Roho wa Bwana aliingia ndani yako, na Roho wa Bwana akiwa ndani yako, maana alisima kama wewe, alisima kama mimi, anywi chai kama mimi. Huyu Roho Mtakatifu utaka kulishwa neno la Mungu. Vile unaposikia tumbo yako inakata ukiwa na njaa, ndipo huyu Roho akiwa amekujilia ili upate nguvu. Ni lazima Roho huyu umulishe neno la Mungu, ni lazima Roho huyu umulishe na maombi, na ni lazima Roho huyu umpatie nafasi ya kumuinua Baba yake akiwa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana huyu Roho huwa anatuonya, na Paulo ambia watumishi wa Korintho, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu? Yaani hilo swali huwa unalipokea kivipi? Je, haujui wewe ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, na nguvu za Mungu zinaishi ndani yako, na uponyaji wa Mungu utaishi ndani yako, na ushuhuda wa Bwana unaishi ndani yako? Na mtu akiharibu hekalu la Bwana ataadhibiwa na Bwana mwenyewe.
Akiisha kuajilia huyu Roho, mtapokea nguvu, nguvu za kufunga na kuomba, nguvu za kuwapenda wale wasiopendeka, nguvu za kumsifu Bwana, nguvu za kumwinua Bwana, nguvu za uinjilisti, nguvu za kutimua mapepo na nguvu za kila kitu. Akisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu na uvivio pia mtakuwa nao, au mtakuwa ni watu mnaweza kuwa kama ndege. Yaani kutoka Januari mpaka Januari itakuwa ni shida mno kukaa kutoka Januari mpaka Januari, hata sijashuhudia hata mtu mmoja. Na ninasema yani, akisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu mtapokea nguvu, nguvu za kushuhudia wale ambao wako nje ya wokovu, nguvu za kuwaombea wale ambao ni wagonjwa, nguvu za kusikia uchangamfu, yani unasikia uvivio au kai bila kuomba, yani nguvu za kumfurahisha Mungu. Akisha kuajilia huyu Roho, uvivio pia unapata. Maana wakati neno la Mungu akiisha kwa ajili ya huyu Roho mtapokea nguvu. Lakini sasa watu wanashangaa. Yesu naye akiwa na wanafunzi wake akawaambia, wale waniaminio, ishara hizi. Kwani ukiambia mtu ishara hizi, sisi tunabahatisha? Ni kuambia vile nimemfufua Lazaro na vile nimelisha hawa watu 5,000 na vile nimemfufua mtoto Yairo, na ishara hizi zote ambaye nimeorodhesha, na ishara hizi zitaandamana kwa jina langu, mapepo itapotea. Maana mahali ambayo kuna uvivio pepo hawezi kukaa. Lakini mahali unaona shetani anaenda na unaenda mwambie, sasa wewe shetani, unajua mimi sina shida na wewe, sasa wewe unajua mimi sina matatizo, sasa utoke. Yaani ukiwa na uvivio hautakangi kujua shetani anawakobora gani. Unamwambia shetani, nimekugundua, toka kwa jina la Yesu. Maana una nguvu na una uvivio na hakuna vizuizi ndani ya moyo wako na hakuna vikwazo ndani ya moyo wako. Paulo anasema kuna umuhimu akiambia wateule, mniombee ili niinene neno la Mungu kwa ujasiri. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa kama mimi na anahitaji maombi watakatifu ili wamuombee alinene neno la Mungu kwa ujasiri. Bila uvivio utanena neno la Mungu kama unasoma mashairi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu, nguvu ya kunena la Mungu kwa ujasiri, nguvu ya kuomba kwa ujasiri, nguvu ya kuomba kwa ujasiri na nguvu ya kuomba pasipo kukoma. Akiisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapo unapokaa, iwe ni mabomani kama mimi, iwe ni wapi, utakuwa shahidi wangu katika ule jirani aliyo hapo. Utakuwa shahidi wangu, maana kama ule shahidi, ule jirani yako kama atashuhudia nguvu zangu ndani yako, utasimama mbele ya kiti changu na nitakuhukumu. Akisha kuajilia Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Yuko jirani yako ambaye ni mgonjwa, utajibu, maana umepokea nguvu na uweza wa kutimua mapepo, na una ujasiri na una uvivio wa kumwambia shetani haiwezekani uendelee kumgandamiza mtu wa Mungu nikiona. Yesu alikuwa na ujasiri na Yesu hakukubaliana na opinion za watu. Yesu alipoingia ndani ya hekalu alikutana na vikwazo na akakutana na mambo kama mnavyokutana nao. Yesu alipoingia ndani ya hekalu, mama mmoja aliingia ndani ya kanisa na alikuwa amepinda akakaa kama round. Na unajua mtu akikaa hivi hawezi kujua kama Reverend Machobi anakaa mahala hapa, na hawezi kujua kama Bishop anakaa mahala hapa, maana shetani alikuwa amempindisha, na ule mama alikuwa anatembea hivi na haoni mbali, anaona hapa hapa. Kwa hiyo kama mtu anatembea akiangalia chini, kugeuka kwake ni labda aidha akae na hata akigeuka hawezi kuona. Lakini Yesu akiisha jua maelewano yake na baba yake, akaona yule mama na akauliza, je, Huyu si binti wa Ibrahimu na ana haki ya uponyaji? Na kanisa imejaa mpaka nje, na kila mtu anaangalia mama huyu vile amepinda na mgongo wake umekuwa ni round. Na watu wana visababu vao, huwezi kupona, hata hatuwezi kukuombea, maana sasa leo unajua ni siku ya Sabato. Yesu alipoangalia akaona huyu ana haki ya kupokea uvivio ndani ya viungo vyake. Yesu alipoangalia akaona huyu ana haki ya kupokea uvivio ndani ya mgongo wake na kunyooka. Yesu akanena uponyaji. Yule mama akanyooka na akauliza, je, huyu sio binti wa Ibrahimu na ana haki? Akamwambia, lakini unajua leo ni siku ya Sabato na siku ya Sabato kazi haifanyiki. Akauliza, nauliza swali moja, ni nani hapa anajua kila mtu ako na punda na kila punda wake akiingia ndani ya shimo ama ng'ombe yake akiingia ndani ya shimo atamwacha yule ng'ombe ndani ya shimo? Mo, mo. Leo ni siku ya Sabato, wewe nitajua habari yako kesho. Wakasema hapana, bia huyu ni binti wa Ibrahimu. Popote pale Yesu alipotembea alitenda mema. Maana Yesu alitembea maeneo mengine ilikuwa haitaki wema, lakini popote pale Yesu alitembea alitenda wema. Kwa hiyo Yesu alikuwa na nguvu, alikuwa na ujasiri, alikuwa na uvivio, alikuwa na kibali, na watu wote walimjua. Neno la Mungu linasema atakapowajilia, atakapokujilia, atakaponilijia huyu Roho Mtakatifu, nitapokea nguvu. Nguvu za kumwambia shetani la, nguvu za kuambia uzembe la, nguvu za kuambia uzembe la, nguvu za kutoomba kuziambia la, nguvu za kuifanya kazi ya Mungu nikizembea kuziambia la, na kusimama na ujasiri na uvivio na kunena mahusiano ya Mungu kwa ujasiri wote bila ufasaha wa mwanadamu. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu anataka chochote kile unachofanya iwe ni mapenzi yake.
Amen.
Ni revival, mapenzi ya Mungu. Maana revival ikija ni lazima uwe umekaa mkao na Mungu. Revival hii ikija, nataka ufanye A B C D. A B C D. Ukipatia mtu kitu, ai pastor, nimeona hii shati yako imeraruka hapa, hebu chukua hii uende uchukue shati nyingine mpya. Alafu nikija unanikuta ni ile, kwani ile pesa nilipotea huku kununua shati, hiyo nilikuwa na mahitaji mengine, lakini wacha niendelee kukaa na hii. Akiisha kuwajilia huyu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu na hautakuwa unashuhudia kwa akili zako.
Amen.
Jirani zako hata kama hautashuhudia, utasikia siku moja anabisha mlango, anasema ni mtoto wangu anaumwa, kuja umuombee. Nakutana na mtu mmoja hapa, nikija hapa akaniambia, unajua Pastor Musyoka, ule mama pale Bishop kwa kanisani ni wakati wa lugha. Na mimi nasikia msukumo, nataka kuwa mshirika kwa hiyo kanisa. Na sikuji peke yangu.
Amen. Hallelujah.
Nikija
Amen.
usinione hivi hivi. Ule mama ni muombaji pamoja na hawa ni majirani. Lakini mimi hivi karibuni nakwambia na sikutani, mimi nakuja kwa hiyo kanisa.
Amen. Glory to Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe. So mimi nasema nini? Labda bishop hajamshuhudia, lakini yeye mwenyewe anajua yule ni mshahidi wa Bwana.
Amen.
Na yaani umewahi kukutana na mtu na neno anakwambia neno bila hata unajua hii imetokea wapi. Yaani unakutana na mtu anakusemea, unajua nitakuja hiyo kanisa. Sasa maanzia wapi na hujamwalika? Revival huja namna hiyo.
Amen.
Revival huja namna hiyo. Jina la Bwana barikiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Revival huja namna hiyo.
Amen.
Na tena akaniambia tena, mimi siji peke yangu. Nataka nielezee watu na tuje kanisani tusaidike.
Amen.
Nikamwambia karibu ndugu.
Amen.
Revival, maana ya revival ni sawa sawa ukikalia hiyo kitu ni kama unasikia ni kama unachomeka. Yaani unakaa unakaa, ai, ni nini mpaka sasa inakuamuza. Wakati ukienda ukigoma, Baba wa mbinguni anasema ni asante maana nimeshinda poa na sasa naenda kulala, nibariki bariki watoto wangu, nionapo kesho Bwana atakushukuru.
Na unapoamka na unakaa kwa kiti. Mbona hii kiti kimekubali? Yaani revival unakaa ni kama unasikia kiti iko na miba. Yaani unakaa kutoka Jumatatu, sijashuhudia. Yaani inakuwa ni kama mgonjwa. Unatoka tu unakutana na mama mmoja baba mmoja, mimi hata wewe umewahi kufikiria kuokoka? Yesu ni mama na Yesu anapenda. Unasikia hiyo hali inakuondokea. Revival ina uwezo wa kufanya kazi ikikutumia bila wewe hata kutaka.
Amen.
Revival ikija ndani yako inafanya kazi bila hata wewe kutaka.
Amen.
Revival itakusaidia.
Amen.
Macho yako ikiwa revive, huwezi kutazama vitu vibaya. Macho yako ikiwa imekuwa revive, huwezi kutazama vitu vibaya. Masikio yako ikiwa imekuwa revive, huwezi kusikiliza vitu vibaya. Mungu akaambia wana wa Israeli kupitia Yeremia, enyi wana wa Israeli, kwa kutokuruhusu masikio yenu itahiriwe, kwa kutoruhusu mioyo yenu itahiriwe, ndiye mnaona umeanza kuwa na shingo ngumu. Macho yetu ikipata tohara, masikio yetu ikipata tohara, na mioyo yetu ikipata tohara, tunakuwa tuna uvivio. Maana kila siku dhambi ikitokea, Roho anakuambia hii ni dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Unaiacha dhambi na unatembea vingine. Chochote kitokea, kama ni kikao watu wanakaa ni umbea na usabasi na wengine, mimi hiyo hata hainiingi. Revival inafanyanga kazi yani kilazima. Inaweza kukuondoa ndani ya mikao ya watu ambaye hawamletei Bwana utukufu. So ni maombi yangu na ni mapenzi ya Mungu revival ije ili upate nyakati za kuburudika.
Amen.
Unaweza kuitisha mvua wakati wa masika ije na upate nyasi ndani ya shamba yako. Tafsiri nyingine, mvua ikija na inyeshe akili yako, akili yako inaanza kupokea vitu vya mbinguni.
Amen.
Na unakuwa kila siku una nyasi ya kutosha, una chakula cha kutosha. Ukikutana na watu unawapatia wema. Maana Daudi ndani ya kitabu cha Biblia inasema, yaani Bwana ni mchungaji wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Na mlango wa kwanza unasema kubarikiwa ni mtu yule asiyekwenda njia za watu, wala hakusimama wala hakukaa, lakini yeye ndani ya moyo wake kinachompendeza ni sheria ya Bwana, na sheria ya Bwana ikimpendeza na uitafakari usiku na mchana. Na mtu yule mfano wake ni mti uliyepandwa kando na mito ya maji, uzae matunda yake kwa wakati wake, si kwa kulazimishwa. Hii tabia ya kulazimishwa maombi ya kufunga na kuomba ikome.
Amen.
Maana mtu aliyepandwa kando ya mito ya maji ni mtu aliyepandwa katika Biblia hii, mtu aliyepandwa ndani ya neno la Mungu, na anaweza kuomba hata saa 8 usiku, anaweza kuomba hata kabla jogoo haijawika. Na mtu yule watu wakinyauka, yeye anyauki.
Amen.
Na mtu yule alazimishwi kuleta mazao. Mtu analetaga mazao wakati wa Bwana, kwa kipindi cha Bwana. Bwana akimwambia na kuhitaji ndani ya revival, hapo sasa ni nyumbani. Nahitaji ufunge na kuomba, hapo ni nyumbani. Yaani nataka umpende Bwana, umegonga hapo hapo ndipo. Nataka uwapende majirani wako, hapo umenena. Nataka umtolee Bwana, umenena. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Revival inaleta mambo mengi, na revival pia huandamana na baraka zake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Revival ni maombi yangu, Mungu akusaidie.
Amen.
Na revival huitishwa. Na revival huitishwa na watu wa Mungu, waume kwa wake. Na revival kuna mtu anajua uzembe na unyonge wako, Roho Mtakatifu. Na Roho huyo ana uwezo wa kukushika mkono na kukuongoza. Na Roho akikuongoza usiwahi kumuuliza maswali, maana vile sema huyu Roho wa kweli akija atawaongoza na awaongoze, aende awatie ndani ya kweli yote. Atakuongoza kutoka kitabu cha Mwanzo, atakuongoza kutoka kitabu cha Kutoka, atakuongoza ndani ya vitabu vitano vya Musa, na atakuongoza ndani ya vitabu vyote 39 vya Old Testament, na atakuongoza ndani ya vitabu vyote 27 Za Agano Jipya, na atakuongoza mpaka kila ukweli ahakikishe umeukamata, na ukiukamata hapo ndipo mwisho unakuja.